Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mwijaku.
Okay.
Kuna Mwijaku mwanangu ameanza kuingia katika vita na wasanii bwana.
Kawaida, so unajua ukiongea sana kwa sababu hata Baba Levo pia na Whozu wameweza kuonekana baada ya Baba Levo kwa ameongea kwamba Whozu hafai kuwa kwenye wasanii.
Whozu hafai kuwa msanii bora. Mnamwacha Alikiba
Mwacha Alikiba ameweka Whozu, Mwamba kamaindi akasema kwamba wewe Alikiba hawezi kujibu. Na wewe tu endelea kuongelea na maswala ya Mondi, lakini na wewe pia waache kupanda bodaboda kwa sababu siku ukiacha kupanda bodaboda wewe ndio wakakuona nao pia ni msanii mzuri.
ya Diamond.
Kwa hiyo unaona kabisa ni vitu ambavyo unaweza kujikuta unaweza kuongea kumbe unamkwaza mwenzako. Mwijaku alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walisema waliweza kushangazwa sana BenPol kuweka kwenye listi ya wasanii bora wa kiume, na wakati anasema kwamba afu hapa BenPol anasema kwamba BenPol hajatoa ngoma yoyote kwenye kwa afu nashangaa naingia kwenye kategori ya kuwa msanii bora wa kiume.
Yani kila mmoja na wake. Baba Levo na Whozu. Wimbo wowote ambao uko kwenye kategori yoyote.
Kwa maana yake
Wakati huo hana ngoma ambayo iko imewania kategori yoyote, labda wimbo bora, labda video bora, labda sijui nini, hakuna kitu chochote, lakini yuko kwenye kipengele cha msanii bora.
ambao hakuna kitu chochote msanii bora. Kwa maana yake unajua bana, hii dunia sasa ni kuja kugundua kitu. Nadhani zamani kwenye zile keyword, zile Kilimanjaro Awards kulikuwa kuna mambo ya social media kama sasa hivi.
Of course.
Yaani sasa hivi watu wanaojaji ni wengi sana. Ndio maana hata kama ni kiongozi asivu wa serikali unakuwa na wakati mgumu sana kwa sababu unaongoza watu ambao wanashinda mitandaoni, wanajua vitu vingi sasa hivi. Yaani siku hizi hata mtu ambaye hajafika chuo ana elimu ya chuo ya mitandao. Umeona? Yaani kwa hiyo siku hizi yani ule zamani ubabaishaji ule unakuwa kwa hiyo sometimes inaweza ni haki kaanza kutendeka, haki ikatendeka vizuri, lakini pia wale viongozi sasa wanaanza kupata shida sema, kumbe anasema unaona sisi tumeweka BenPol wamekosoa sana.
Wale viongozi wanapata shida.
BenPol tulikosea wapi? Of course hajatoa ngoma bana. Kwa hiyo unasemaje?
Nasoma kama hivi, anasema kwamba BenPol ni msanii mzuri, Mwijaku sasa huyo. Hiki ndo kimemuuzi BenPol. Anasema kwamba BenPol ni msanii mzuri sana, lakini mwaka 2022 na 21 hakustahili. Na hili linawezekana kwa sababu kwenye tuzo 51 hana wimbo hata mmoja ambao umekuwa nominated kwenye kuania kipengele chochote, kuania tuzo kwenye kipengele chochote.
Sawa.
Sasa BenPol bwana amechukua amesikia ile kitu na imemkwaza sana. Amekuja na kumwambia kwamba niga, wacha propaganda kutaka kuaminisha watu kuwa mimi si lolote si chochote. Na umeanza siku nyingi kweli tangu enzi za Mkenya. Mbona zamani ulikuwa tunaheshimiana tu? Shida ni ulivyo kwamba shida ni ulivyoona mimi nimepata, kwamba shida ni ulivyoona kama mimi nimepata. Anasema tetea msanii wako kimpango wenu mani. Sasa ukiaminisha umma kwamba mimi sina heshima ya kuwa msanii bora, hapo inakuongezea nini kwenye mkate wako wewe?
Okay.
Anasema kwamba hapo inakuongezea nini kwenye mkate wako wewe binafsi pamoja na familia yako,
Kwa kama unamtetea Alikiba, mtetee tu kwa mpango wako na sio kwanza kumweka kuniweka mimi unahusisha kwenye issue zako kwamba Alikiba si nini hayupo.
kwa mpango wako. Kwa huyu hapa anasema kwamba Ben Ali Mwijaku alianza kumuonea wivu Mkenya ANERLISA yule.
Toka alipompata ANERLISA.
Akasema shida nilivyoona kama mimi nimepata kitu, nimekuzidi katika maisha.
Nimepata. Kwa maana yake kwanza kunionea wivu sio kwa na maana.
Anasema ushajaribu sana kunizalilisha mara kadhaa kwenye kipindi, kunitafuta chokochoko, mara kuniuliza maswali ya kunikwaza hewani. Anasema kuja kunichunguza nyumbani kwangu. Tatizo ni nini babu? Eh? Nimekumegea nini?
Mzee wangu.
Eti nimekumegea au?
Nikumegea nini? Mbona unakuwa unanifuatilia sana?
Nifuatilia sana mzee.
Unaona kumbe hivi ni vitu ambavyo vinaashiria, vinaonyesha unaweza kuwa kumbe unaongeaga vitu mtu anakupotezea, kumbe waga na kitu anatunza moyoni. Kwa hiyo siku atakuja, anakuja na kulipua, ndio vinatokea kama vitu kama vile, kama hivi. Sasa BenPol maana yake kumbe ana vitu, huwa unamuuliza unafanya nini, mfikia support anasema kwamba hapana, lazima nikwambie nikuchane mshikaji, ujue unazingua sometimes, sio poa unachokifanya.
Mwijaku tena amekuja kuandika ujumbe, anasema kwamba BASATA Mmetukosea sana. Nikiwa kama mdau wa mziki huu na nimetumia nguvu zangu nyingi mpaka mziki wa Bongo Flava umefika hapo ulipo. Anasema nina mchango wa kutosha mpaka hapo ulipofika mziki wa Bongo Flava. Nawakumbusha mziki ni ajira kwa vijana. Sijua wamefanyaje.
Si jinsi hivyo tuzo hizo nani hizo tuzo alivyoziweka.
Okay. Kwa hiyo jamani, BenPol ameonekana kukasirishwa sana na jamaa anasema kwamba sio mara yake ya kwanza kumdhalilisha mara kwa mara. Anasema kwenye kipindi chake kumuuliza maswali ya chokochoko ya kumkwaza kwenye mitandao.
Okay. Sawa.
Anasema kuja kunichunguza mpaka nyumbani kwangu. Jamaa alishagamfuata.
Lakini bado Mwijaku anamwambia kwamba una hiti gani wewe?
Lakini Mwijaku anakuja kuambia kwamba BenPol una hit gani? Una hit song gani wewe toka mwaka 2020?
Toka 2020, toka 2020. Kwa hiyo bado tu yani anamwandama ni ajali yani.
Alafu jamaa anaona amemDM.
Alimdm ya alimtumia DM kwa sababu lakini mambo tena kazizeta. Kwa hiyo unakuta unatengeneza beef na mtu ambao wewe unachukua tu poa, kumbe mshikaji anakumind.
Ewan.
Ipo siku sasa mimi huyu hapa jamaa na boda boda, mimi ngoja nikamsukumie kwenye mtaro. Anamchuma anakuja na kukanyaga buti mtaloni, kumbe hanaga neno.
Kwa sababu kwanza BenPol anaga hata maneno na mtu.
Msanii gani?
Katika watu ambao sijawahi kusikia wameingia beef.
Yeah, BenPol yuko na life lake, sije kusikia ana ugomvi na mtu hivyo yani. Lakini Mwijaku lazima utakuwa tuna beef na yani lazima atafanya namna yoyote ili iweze kuonekana kuna tatizo na watu na raia.
BenPol bana, si tuseme tu bwana msameheane. Mwijaku, tulia mzee baba. Fanya mambo yako.
Atatulia tu, lakini ana mambo mengi sana mwamba. Mambo mengi mno.
Fanya mambo yako Mwijaku.
Sio vizuri, haipendezi, inamkwaza mwenzake. Kwamba muongelee hata Whozu amemwambia kwamba muongelee Diamond kama Diamond. Lakini siwezi kunihusisha mimi na wewe, si kwa maana yake unakuwa unamuongelea mtu ambaye sio ushikaji, haipendezi. Mwache mtu kwa nafasi yake, kapata hiyo nafasi, kama katuma maombi kweli hivyo, maisha mengine yaendelee kama kawaida.
Huyo mzee sasa kwamba kumbe mzee baba Simba alifanya maamuzi sahihi kabisa na bora, maana hapo BASATA hawainui bali wanazidi kukandamiza sanaa nchini na kukatisha watu tamaa. Kama Alikiba hayumo kwenye wasanii bora.
Okay.
Lakini jamani, ashasema hakuomba.
Si Alikiba walisema kuomba hicho kipengele.
BenPol yeye ameomba. Whozu aliomba.
Sawa.
Sawa? Harmonize aliomba.
Kwa wote vipengele nini fresh. Wote wameomba, lakini sasa wale ambao hamuwaoni hawakuomba. Kwamba wimbo wangu hautuwe wimbo bora, hakuomba uwe bora.
Hakuomba.
Kwa maana kisi nini isiwe hivi na hivi, labda albamu yake ndio aliona bora, ndio maana ipo mpaka kwenye sasa hivi kwenye albamu yake bora ipo.
Wimbo bora upo kwenye Utu na Utulivu, upo kwenye wimbo bora.
Mbona mmoja akasema kwamba sio wimbo wa mwaka, wimbo wa mwaka au mmoja kaandika nini pale?
Kwamba kama sikiliza kwambia kama wimbo wa Utu na Utulivu umekuwa ni wimbo wa lyrics bora, umekuwa ni wimbo wa mwaka, umekuwa sijui nini, kwa nini akose kwenye?
Okay, yeah. Kwenye okay, nimekumbuka.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.